Mimi ndio Simba. Maana yake mimi Simba nafanyaje? Naijua wachezaji waliopita ni thamani mimi sana na wajua. Nimesema huyu anamtambua mchezaji mmoja anaitwa Emmanuel Arnold kwa anajua thamani yake ndani ya Simba. Anajua marehemu Patrick Mafisango thamani yake ndani ya Simba. Anajua Hamis Tobias Gagarino thamani yake mbele ya Simba. Anajua Aston Pardon thamani yake mbele ya Simba. Anamjua Daniel Moja thamani yake ndani ya Simba. Au kwa sababu uhuru wa habari yote nafasi ya kuongea na vyombo vya habari anaongea. Eh? Na shida hii waandishi, kuna muda mwingine pemweni mchele na nini ili mkawalishe wasikilizaji wenu vitu vilivyokuwa vizuri. Mimi naamini siku zote habari, si ndio, ni chakula kizuri ambayo msikilizaji anatamani kufanyaje? Kula. Msimruhusu kila mmoja azungumze tu apige kelele. Mara kaanguka kwa Mangungu, mara kaanguka kwa Mo. Yeye anatakiwa kuzungumzia namna ambavyo alivyomfunga Azam leo weupe kama tishu. Salamu alaykum.
Kwanza. Timu yetu bado ndugu yangu, sababu tumeona mechi za na Yanga na leo imecheza tofauti kabisa. Yaani leo timu imecheza vibaya kinoma leo. Sasa sijui shida ilikuwa ni nini. Sijajua kwamba mechi ya Yanga walikamia sana, mechi ya leo wamechukulia kawaida, lakini leo hawajacheza, timu haijacheza vizuri. Na of course mabadiliko yamefanyika, lakini nimeona shida kubwa Simba ni ile ile namba 10.
Mwalimu kafanya mabadiliko kidogo,
Shida kubwa Simba inasababisha sana kwenye namba 10. Namba 10 atulii, namba 10 na mambo mengi, namba 10 anakuwa hamsaidii striker, hamtengenezei mipira. Yaani zile pasi za kuingia kwenye box, kuchonganisha zile pasi hautuzioni kabisa.
kwamba mmeshindwa kuziba pengo la Chama.
Of course mpaka sasa hivi yani kwamba mtu kama Chama anahitajika kwa sababu namba 10 na kuna wakati inabidi uwe mtulivu ili mradi utoe pasi kwa striker, kwa sababu yule nani yule Mukwala utamlaumu, lakini kwa siku mipira haimfikii kwenye box, haimfikii mipira kwamba afunge au utamlaumu kwamba vipi, hakuna. Namba 10 anashindwa kufanya majukumu yake vizuri.
Watani zenu wanacheka juu ya kauli ya aliyekuwa mwenyekiti kwamba mmesajili timu kwa bilioni 7. Mnaona thamani hiyo kwenye timu ambayo imesajiliwa msimu huu?
Hapana, tunarudi kule kule. Uongo utakiwi. Tuongee ukweli kwa sababu sasa hivi dunia iko wazi. Kila kitu kinajulikana, kitu kinaonekana. Ana mzaji kikosi cha bilioni 7, hakuna kikosi cha bilioni 7 ndugu yangu. Fanya masuala ya bilioni 7 ndugu yangu. Bilioni 7 sio kitu kidogo, bilioni 7. Unaweza ukanunua mitaa mitatu. Kibongo bongo kanunua mitaa mitatu. Sisi hapa tuache maneno maneno, tutengeneze timu, tutulie, tutengeneze timu. Kwa sababu mimi naamini timu tosajili mwaka huu kuna wachezaji haba 6 ndio watakuwa wazuri au watano, baadaye tuongeze watu wachezaji wengine. Yeah.
Kwa hiyo bado mlima ni mrefu.
Of course, yani kwamba kwa ukiniambia kama mshabiki kwamba msimu huu nani achukua ubingwa nitakwambia Simba, lakini kama mdau wa mpira Simba kwenye ubingwa bado, yani kwenye ubingwa bado. Yeah.
Kwani unamuona bado wakati kikosi ndo kinajengwa sasa hivi.
Kama ingekuwa Yanga hayupo, Simba angekuwa bingwa.
Azam
Azam mtoto sana.
sana umeona pira amepiga leo, lakini
Azam sawa anapiga mpira lakini mtoto sana. Yaani kuna vitu amefanya vya kitoto sana. Havina faida kwenye timu. Yaani kuna wakati Yanga umeona Yanga ametoa somo lingine, ametoa somo lingine, ametoa somo. Yaani wameamua, kuna wakati wanaamua wanakaa tu bench, wanakaa tu nyuma, wanacheza mpira, wanapiga pasi, Azam hana madhara yoyote. Lakini mwana Yanga wanaamua sasa tunaenda kwa press, wanachukua mpira. Tunaamua tunatafuta goli, tunapata goli. Yaani wanafanya wanatafuta wao, tunatanua uwanja, wanacheza mpira. Yaani wanataka kufanya wao wamefanya. Wamefunga magoli, wamepiga pasi, wakajifunga magoli wenyewe. Kwa hiyo kila kitu wamefanyia Azam.
sasa Fadlu anakosa nini? Anakosa quality player ama mbinu ile?
Mbinu na quality player pia, kwa sababu hata ukiangalia mechi ya toka tumeona Simba Day, ile Simba Day tumeona mechi na Yanga na mechi na leo. Simba, yani Simba imecheza mechi bora Simba na Yanga. Lakini kuna wakati yule Fernandes alichoka na mdhamini wa Simba bila kutoa mdhamini wa Simba walioingia walikuwa ni tofauti na waliokuwepo ndani. Kwa hiyo inawezekana akawa na first 11 lakini hana kikosi chake bado kikawa ni finyu. Kwamba kuna siku mchezaji ataumia, labda kwa mfano kama leo umeangalia mechi ya Simba na Coast. Alikuwa man of the match Kamara, kipa wetu. Kuna vitu vingi alifanya Kamara. Mechi leo ameumia Kamara, kuna mzee nani? Ali Salim.
Ali Salim.
Ali Salim hata mpira mguuni hamna. Na sasa kocha anataka mtu akae na mpira mguuni. Kwa hiyo sisi hapa bado kwamba anaweza kaa na first 11 nzuri, lakini nini benchi huu hamna watu. Kwamba bado kikosi ni finyu. Tofauti na wenzetu. Hao wenzetu wametimia, wana kila kitu. Na sisi hapa tunasema leo tumecheza na Coast kwamba ndio sasa za ligi kuu.
Tunaanza na timu ambazo zinafanana na kosi. Umecheza vibaya leo, kesho umepoteza point, umepoteza point. Leo ameumia mchezaji mmoja ameumia, wakuweka benchi, anaingia kutoka benchi na kuja kwenye kikosi tofauti. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata guarantee ya mechi 7 8 tukashinda zote, ni uongo kwa timu hii hapa. Mwenzetu Yanga, ukimwangalia Yanga kwamba kwa ligi kuu hii hapa. Kwanza Yanga unampa asilimia 80 mpaka 70 kuchukua ubingwa, kwa sababu timu yao ni ile ile, hawajaivunja. Bado mchezaji wachezaji wale wachezaji wa timu kubwa wamechukua cream tu, wamechukua mchezaji Simba, Azam, sijui Singida, wachezaji wale wale wamechukua humu ndani. Haujasema kwamba mchezaji anasubiria kwamba labda mazingira hataelewa mazingira si nini, hapana. Ukiangalia kwenye timu ya Yanga mchezaji mgeni ni nani? Ni Boka tu. Lakini wachezaji wote ni wao wa ligi kuu hapa Bongo. Kwa hiyo bado unaipanga nafasi. Mimi kwa kweli Yanga leo ametoa somo lingine, tumeona. Wamecheza mpira mzuri, watu tumeenjoy magoli, yaani wamefanya kila kitu cha kufanya wale wamefanya. Azam wamefanya utoto mwingi, wamepoteza mechi.
Na wachezaji wa Yanga akifunga badala ya shangilie kawaida anaenda kuwavimbia. Unawavimbia wananchi.
Azam alikuwa wapi leo kwenye game ya leo?
Baba, ni quality tu na uwekezaji. Mpira ushatoka kwenye ushirikina. Aliyejiandaa vizuri ndo anayepata matokeo. Yanga amewekeza pesa nyingi jamani. Usimwone Pacome anamwegemea mtu anaanguka na mwili alionao. Anakula vizuri, analala sehemu nzuri. Mpira wa Tanzania ushatoka kwenye zama za ushirikina. This time upo kwenye zama za uwekezaji. Ukiwekeza vizuri unapata kikosi kilicho bora.
Baada ya mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Young Africans, Simba na Yanga, watu wengi waliona kama vile Yanga ilikuwa na quality ya kawaida na ilishinda kibahati. Kipi kimebadilika kwenye game ya leo dhidi ya Azam FC?
Yaani kilichobadilika leo ni refa tu. Yanga ni ile ile, performance ni ile ile. Yaani leo refa kasimamia haki. Ahmed Arajiga inawezekana ametoka msikitini ndo akaja kuchezesha. Ahmed Arajiga amesimamia haki zake zote na leo katenda haki. Tumeona mpira wa haki, tumeona mpira bila makando kando. Hakuna mtu aliyemlaumu refa. Faulo faulo, kadi kadi. Jamani, mpira ushatoka kwenye zama hizo. Kama unataka upate kikosi kilicho bora, kachukue wachezaji walio bora. Timu za Tanzania sio academy za kukuza wachezaji. Hatuna timu academy hapa. Kama unataka academy, Mtibwa Sugar.
Kwa hichi ambacho umekiona kwa Yanga leo, utakuwa na msimu wa namna gani Young Africans?
Wanaosema chama mzee,
Yanga bingwa.
wanaosema chama mzee,
Hana mpinzani.
wanaosema chama mzee,
Yanga bingwa kwa sababu gani? Aliyecheza naye ndo timu ambayo nilikuwa naamini na uwekezaji mkubwa, nilikuwa naamini ni timu bora. Azam FC amewekeza hela nyingi sana, lakini leo quality imeamua, wamekula chuma 4. Nilikuwa nasikia wananchi wanaitikia badomo.
Kiwango cha Prince Dube kwenye game ya leo. Dube ni mchezaji wa namna gani kwenye game ya leo?
Baba Dube ni top striker on this country. Dube ni bonge la striker. Yaani mchezaji mzuri, hahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Kama unajua unajua tu. Kama unajua unajua tu.
Unajua.
Prince Dube, Yanga ni kikosi kipya. Hamna masuala ya kusema sio tuwape muda kidogo, wanahitaji muda kuingia kwenye mfumo, hapana. Prince Dube ni mchezaji mpya na leo kaifunga timu yake ya zamani bila huruma. Mchezaji mpya, timu ameingia kwenye kikosi kipya na leo amefunga kwa sababu anajua.
Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza anatoa assist ndani ya Young Africans.
So assist tu, ametoa assist ya dhahabu.
wanasema chama mzee,
Golden assist.
Mwambie kabisa ukweli.
Na Chama akiwepo Yanga.
Wewe moja kwa moja mbinguni.
Maforward wa Yanga watafunga sana kwa sababu gani? Analainisha sana. Wewe angalia assist alompa Mzize. Yaani Mzize katega mguu tu chuma. Kwa Clatous Chota Chama jamani hajaisha. Ni swala la muda tu. Ligi ndio inaanza.
Wanaosema chama mzee, wanasema mtaa,
Leo ametoa assist kwenye finali. Atatoa assist nyingi sana.
wanasema chama mzee, wanasema chama mzee.
Mchome, lakini Chama alikuwa anaonekana afiti kwenye mfumo wa Yanga.
Yanga kama unajua kucheza, haina haja ya kuingia kwenye mfumo. Hawakufundishi jinsi ya kucheza. Wanakuweka mbele, unatimiza majukumu yako. Shadrack Boka hajafundishwa jinsi ya kukaba, hajafundishwa jinsi ya kufunga, hajafundishwa jinsi ya kushambulia. Kila kitu anakifanya on time kwenye wakati husika.
So far niulizie kuhusu Boka. Alikuwa akipondwa kwamba naye anaweza asifiti kwenye mfumo wa Yanga.
Brother, wale watu wenye kusajili wanaangalia wachezaji kweli. Kwa sababu gani? Wale pale wachezaji wanaosajiliwa Ni wachezaji wenye quality kubwa, wanafanya research nzuri, wana watu wanaojua mpira. Umeelewa vizuri?
So far Young Africans sasa kimataifa unawaonaje?
Yanga target yao ni kufika nusu fainali, na hichi kinachoendelea sasa hivi aina uwekezaji waliofanya ni wa nusu fainali. Mimi nawakubali na ninaamini kwa hicho wanachokifanya, inshallah watafika mbali.
Yanga ni klabu ya kuigwa Tanzania kwa sasa.
Yaani brother, hakuna klabu ya kuilinganisha na Yanga. This is the Young Africa.
Kumalizia sasa. Mwalimu Gamondi anafanikiwa wapi anapokutana na Azam?
Cha kwanza Mwalimu Gamondi mbinu zake zinafanya kazi, ana quality ya wachezaji ambao wanamuelewa. Yaani kuwafundisha wachezaji wa Yanga upati shida. Unamwambia weka pale, weka pale, weka pale. Kwa sababu gani? Analetewa quality player na anafanya kazi nzuri, leo hii ametoboa.
Mwalimu, leo kwenye mechi yenu ya mchana mmeonekana kama vile mmecheza kawaida. Shida ilikuwa nini?
Wanakata upepo. Hawako fit sana wachezaji. Simba inakata upepo, wanahitaji kazi ya ziada kwenye uwanja wa mazoezi ili kutimiza malengo yetu.
Ngoma kapewa kadi nyekundu kwenye game ya leo.
Game ilimkataa. Game ilimkataa
Game mbona kama mapema hivi? Game inamkataa mapema.
Kabisa. Ngoma bana, tokea amerudi msimu hayuko kwenye form nzuri. Ana kazi ya ziada, ana kazi ya kujifua ili arudi kwenye mfumo ambao wanasimba wengi wanaotamani.
Kwenye mechi zote hizi nani unampa man of the match kwenye game?
Aziz Ki amefanya kazi bora sana. Anafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana.
Pamoja.
Sijapata.
Oh, Skopo naomba maiki yangu bwana.